Ndo mzee. Hapa ndo songosongo, gesi la songosongo. Yaani nyinyi unaangalia kama jiko lina gesi lakini ndo tuko hapa. Hii yote ni maisha ya Kitanzania. Lengo ni uhai. Uhai ndo kila kitu. Jifunze na ndani mzee baba.
Sawa.
Hapa ndo ngoja, hiyo ndo kufuli linafunguliwa hiyo kufuli. Hebu rudisha kwanza dogo, funga kwanza ili mtu aone. Hapo tunafunga hapa. It's a kufuli. Yaani Solex, sio cha Solex sisi la kitasa, lakini fungua tuingie ndani tucheki. Twende. Mimi naomba niingie tu kwa idhaa, Mungu anisaidie na Yesu Kristo na mababu na mizimu yote. Wow, come on. Piga picha. Mlango ndo umedondoka. Hii sehemu nadhani ndo mama anakaa. Kitanda kipo hapa, godoro, begi ndo kila kitu. Huko ndo jiko. Nadhani upande huo chini kidogo jiko liko hapa. Na ni nyumba anakaa, sio kwamba alishahama, ni mama anakaa. Ndo mtoto wake huyu hapa. Nani jina?
Zainabu.
Zainabu. Hauja kufika. Lakini ndio umeona mazingira ambayo alikuwa anakaa yule binti ambaye tulikuwa tunataka tumpeleke Zanzibar. Analia hadi kulia. Unataka ulia au ndo? Bibi anaona maisha ambayo familia anaona uchungu, anasema kwa sababu alikuwa huyu bibi ndo anakaa na huyu mtoto anaitwa Zainabu. Ni mtoto ambaye kwanza hayupo shule. Amefukuzwa shuleni kwa sababu ya utoro, na anasema ni maisha magumu ndio yalisababisha mpaka huyu binti asiweze kuendelea. Njoo Zainabu kwanza. Huyu binti asiweze kuendelea na shule. Si ndio? Lakini shule unapenda? Eh? Usilie sasa. Mama ameshaona, yani ile kukaa polisi kufanya nini inawezekana ndio maisha ya mamake haya. Tumtafute mamake tutajua. Kwenye field kama
Eh.
Watanzania tusei WATOMACO. Working together with marginalized community. It's like that.
Yeah.
Eti mzee, si ndio maisha tunaishi.
Haya ndio maisha yetu bwana wa Tanzania.
Watanzania sisi. Mimi nadhani kama tulivyokuwa tumekubaliana tutafanya tu hivi. Unaona hapa? WATOMACO ndo tunaondoka. Hii ndo ndinga iliyotubeba hii. Wote hawa. Mzee WATOMACO. One love.
One love.